Jamii ya wafugaji kutoka kaunti ya Isiolo sasa inaonekana kukumbatia njia tofauti za upangaji uzazi wa kisasa licha ya changamoto wanayopitia. Wakiongea na Headmaster Networks, CHVs kutoka maeneo ya Elsa wamekiri kuwa idadi ya wazazi waliokumbatia mbinu hizi za kisasa imeongezeka baada ya mradi wa APIP kuanza kutekelezwa chini ya shirika la ADS.
Naitwa Mary Kagweria Mwirigi, Community Health Officer hapa APU. Na vile tumekuwa na mradi wa APIP through Abraham, imetusaidia sana mambo na family planning ama post PPFP, that is post abortion and post delivery family planning. Hapo awali wamama walikuwa na woga kukuja hospitali ama kufanya family planning, but nowadays through the help of the CHPs wenye wametrainiwa wako na skills on how to mambo na family planning, wameweza kufanya health education kule kwa kijiji na wamama wameongezeka kukuja kupata services at our health facilities. Kwa health facilities we link the community and the facility, na kwa facility tuko na services commodities zote.
Ni Magdalene, CHP, kijiji ya Ngusoro. Kwa hii project ya DESIP before ikuje ilikuwa na challenge kubwa sana kwa mambo ya CSP, mambo ya family planning. Cause watu hawakuwa wanajua umuhimu, hawakuwa wanajua uzuri wake, walikuwa na myths and misconceptions, lakini walipoelezwa uptake imeanza kuwa juu, watu wanajileta wenyewe. Kuna wale pia sisi tunawasaidia kama CHPs kuwaleta kwa facility, lakini though pia kuna changamoto kidogo kidogo ya hapa na pale, lakini tunashukuru kwa sababu uptake iko juu, na vile walikuwa naamini mbeleni yale walikuwa nasikia, tumeweza kuwa discourage kwa yale mambo ambayo ilikuwa si ya muhimu kwao. Saa hizi wenyewe wanachukua na wanaona ukweli, yale walikuwa wanaambiwa si ya kweli.
Kwa majina yangu ni Martin Muteri. Mimi ni CHP, nafanya kazi na hospitali ya APU katika kijiji ambacho kinaitwa Ntirimo. Mambo ya family planning hapo kwa awali kabla ifikie jamii ilikuweko na watu, ungepata kwa familia moja kuna wingi wa watoto, unapata mama mmoja ako na watoto wengi, na hapo hapo ilikuwa inachangia mpaka vifo, unapata pia malnutrition, utapiamlo inakuwa juu sana. Lakini wakati ambao tuliweza kupata watu ambao walitufahamisha mambo ya family planning, tuliweza kuelimisha jamii na kuelimisha jamii, kutoka hapo hivyo wakaanza kubadilika.
Hata hivyo, wameeleza baadhi ya changamoto ambazo wanapitia huku vijana walio chini ya umri wa miaka 18 wakiwa wameathirika zaidi.
Although kuna challenge kwa mambo ya teenage, sababu kuna wale wasichana wadogo wadogo ambaye wamepata mimba haswa kwa hizo vijiji ambayo ninataja Kakili, Busoro kuelekea hivyo na pia Mutonyi. Kwa hiyo teenage pregnancies unapata wasichana wengi hawa open up ama hawapendi, wanajificha pia kwa sababu pia kuficha wamama, wanaficha mama, maybe wanaona kama mzazi akisikia ako na family planning, licha ya kuwa amepata mtoto, unakuta huyu msichana anajificha hachukui ile uptake. Na sisi kama CHP tunaendelea tu ku encourage ili waweze kupata. Na hii teenage pregnancy imekuwa kero sana kwetu kama CHP na pia kama jamii, kwa sababu as we speak kuna mpaka mtoto wa 14 years ako na mtoto. Sasa unajiuliza huyu mtoto miaka zingine akifikisha kama 30, 40 atakuwa na watoto wangapi? Na hao watoto wenyewe ni wanani? Na hao watoto wenyewe watasoma vipi? So sisi tunaendelea tu ku encourage na kuambia hawa teenage mothers wakuje, na wale pia wameshapata watoto na encourage warudi tena shule waendeleshe nini maisha yao. Lakini ningependa pia kuomba kwa sababu ya hii teenagers wengi wanakuja tu kwa sababu wanataka maybe wapate hiyo family planning, wakose kupata watoto na mambo mengine kama magonjwa ya STIs zitaweza kuendelea kuongezeka, kama vile daktari ametueleza leo ya kwamba STIs zimeendelea kuongezeka. Reason unapata watakuja kwa family planning na wanawacha kujikinga, sababu sasa mtu anasema sitapata mtoto, basi naweza kuwa na marafiki wengi, na hiyo inachangiwa na yale mazingira ambayo tuko, sababu miongoni mwetu tuko na askari, tuko na kila mtu, watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja, na hii inachangia sana. Lakini kwa sababu ya hii program imesaidia sisi.
Challenges zenye tuko nazo Ni we have teenager pregnancies mingi. Hapo kwa teenage pregnancies you get watoto less than 18, 17 to 14 wanapata mimba, na sasa tunajaribu kueleza wapate family planning, but wanasema bado ni watoto, so inakuwa ngumu kupata family planning. Wazazi wenyewe wanaona hao ni watoto wadogo, but tayari wamepata mimba. So tuko na hiyo challenge sababu mtoto unakuta mtoto ako na watoto wawili watatu, which is leading to a lot of poverty in our community. You have a very supportive health workers wanafanya counseling wakikuja hapa, but it is hard sababu hawataki commodities zingine, wanataka tu depo. Sababu one, depo ni iko na lot of privacy, ionekani ukidungwa tu umedungwa. And daktari anawafanyia counseling and wana partake the other services.
Wamama wanakubali family planning, lakini unapata mzee kwa boma hakubaliani nayo. Unapata mzee mara nyingine anasema ya kwamba huyu mama akichukua family planning atazuia mtoto mwingine kuja, na huyo mzee ameegemea katika hali ya mali, na kwa hivyo watoto kama kwa kwetu hatapata mtoto mwingine, pia mali anaona ya kwamba hatapata mali. Pia walikuwa wazee wanasema ya kwamba mama akipata family planning ni njia moja kufungulia mlango wa kutoka nje kufanya ukahaba, mambo kama hayo. Lakini tuliweza kuwaelimisha tukaonyesha ya kwamba hiyo mambo yote hayahusiki na mambo na family planning. Family planning inasaidia mama kupata nguvu baada ya kupata mtoto wa kwanza, na pia ule mtoto ndio kusudi pia aweze kupata afya na aweze kunyonya kwa muda ambao unastahili.
Mradi wa APIP unanuia kuelimisha, kuwahamasisha na kuongeza idadi ya wakazi wanaotumia njia za kupanga uzazi haswa baada ya kujifungua, kama Abraham Mwangi, afisa msimamizi wa mradi huu, anavyoeleza.
Asante sana. Mi naitwa Abraham Mwangi, nafanya kazi na shirika la ADS Mount Kenya East hapa kwa kaunti ya Isiolo kama program officer wa afya ya jamii, na kwa sasa tunafanya mradi ambao unaangazia afya ya mama na mtoto, hasa tukizingatia mama akishajifungua kuweka nafasi baada ya kujifungua kabla hajashika mimba tena, ambaye tunaita kwa Kiingereza post pregnancy family planning. Na hii lengo yake kuu ni kusaidia wamama kupata mimba ambazo tunasema ziko na good outcomes, so that mama akishika mimba anaweza kujifungulia hospitalini. Hiyo ni kitu moja tunahimiza katika huu mradi wa APIP, na mradi huu ambao umefadhiliwa na shirika la Bill and Melinda Gates Foundation America kupitia shirika la Jhpiego Kenya, na lengo letu ni kuwezesha kina mama kuweza kuweka nafasi baada ya kujifungua kabla hajashika mimba tena. Faida ya hii inasaidia mtoto apate nafasi ya kunyonya vizuri angalau miaka 2, na pia ni vizuri pia inapea mama nafasi yake ya kurejesha afya so that aweze kukuwa tayari kushika mimba tena. Kwa huu mradi tunaufanya katika kupitia facilities 15 ambazo 10 ndizo tunafanya direct implementation na moja yake ni katika health center ya APU kule upande wa maili 7. Tunafanya kazi kupitia community health structures ambaye inaongozwa na County Department of Health ya Isiolo, tukifanya kazi na community health promoters, male champions, traditional birth companions, youth champions and religious leaders. Lengo yetu ni kuhamasisha jamii pia tukipingana na itikadi na kasumba za aina tofauti tofauti ambazo pia zinalemaza uptake ya post pregnancy family planning. Generally, jamii hawajaelewa hii concept vizuri kabisa, lakini we can appreciate kwamba kuna strides tunazifanya ambapo wakina mama wengi ambao baada ya kuhamasishwa wanaelewa faida yake, na pia step yetu sasa hivi ni kuleta wanaume katika involvement ya child spacing, sababu tunajua kwamba responsibility ya parenting ni jukumu ya baba na mama. So kama mradi pia tunahamasisha wanaume waweze kusupport kina mama zao, wake zao, so that baada ya mama kujifungua apewe nafasi ili mwili wake upate kurejesha afya na pia aweze kupea nafasi mtoto wake kunyonya na kukua vizuri, ambaye pia inasaidia kupunguza utapiamlo. Unajua kwamba kaunti yetu ya Isiolo ni kaunti ambayo ina changamoto ya utapiamlo.
So we are handling malnutrition pia kupitia child spacing. Jambo nyingine ambayo tuna outcome ya hii mradi pia ni kusaidia kupunguza vifo vya mama wakati wa ujauzito ama baada ya kujifungua, because mama akijifungua watoto kwa karibu karibu iko na athari kubwa kwa afya yake mama mwenyewe na pia afya ya mtoto wake. So tunashukuru pia County Department of Health ya Isiolo pia kwa ile support wanatupea na goodwill. Lakini pia tuna encourage communities pia kuendelea kufikisha huo ujumbe sana sana kupitia faith platforms, because tunajua viongozi wa kidini wako na usemi mkubwa katika jamii. Unajua kwamba kiongozi wa kidini akikwambia jambo ni nzuri, watu wengi watalifuatilia. Pia akisema jambo ni mbaya, watu wengi wataliacha because they have a lot of faith in the religious leaders. So kama mradi wa APIP ambao nimesema umefadhiliwa na Jhpiego through Bill and Melinda Gates Foundation, tunahamasisha sana viongozi wa kidini waweze kuelewa child spacing na faida yake, ili waweze kusambaza huu ujumbe katika misikiti na katika makanisani na kupitia pia mikutano ya baraza.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.